Viva vijana, viva! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu oye! Ndugu Comrade Ali Bananga, mwenezi wetu wa CCM mkoa wetu wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa UVCCM tawi letu la DUCE, viongozi wa Senate mkoa wetu wa Dar es Salaam, katibu wetu wa UVCCM wilaya ya Temeke, viongozi wote wa serikali za wanafunzi mliohudhuria siku hii ya leo, wanachama wenzangu wa UVCCM kutoka matawi mbalimbali, viva vijana, viva! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema aliyetujalia uzima sote tukakutana hapa tukiwa na nyuso za furaha pamoja na bashasha ya hali ya juu. Lakini sote tuendelee kujipongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambazo tumeendelea kuzifanya katika maeneo yetu mbalimbali kwa maslahi mapana chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyonitambulisha katibu wetu wa UVCCM wilaya yetu ya Temeke, kwa jina anaitwa Maria Mapunda, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya yetu ya Temeke, lakini pia nilikuwa mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa mwaka 2024. Ndugu zangu na vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, yamezungumzwa maneno mengi hapa na viongozi wetu, lakini mimi niwakumbushe ya kwamba nimefanya kazi na viongozi kwenye tawi hili la UVCCM DUCE sasa ni mwaka wa 10 na ninafurahi sana kuwaona mkiwa hai. Hongereni sana. Tangu mwaka 2015 nilipojiunga na tawi letu la Umoja wa Vijana, tawi letu la DUCE, nimeona mafanikio makubwa na nimeona uhai wa tawi letu unaendelea vizuri sana. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kuna viongozi na wanachama ambao wameamua kujitoa ili kuendelea kuhakikisha uhai wa tawi letu unaendelea kuwa mzuri na wenye tija kwa maslahi ya chama chetu. Nimefika DUCE, nilipata nafasi ya kuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi mwaka 2017 na 18 nikiwa natafuta shahada yangu ya kwanza. Lakini pamoja na nafasi hii sikujawa kiburi wala sikutaka kuwa mbali na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa ni mwanachama hai wa tawi letu la Umoja wa Vijana pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tawi la DUCE. Tulishirikiana vizuri na viongozi wa chama kwa sababu nilikuwa najua yapo manufaa makubwa ya ushirikiano kati ya viongozi wa serikali ya wanafunzi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana katika tawi letu la DUCE. Mashirikiano haya, ndugu zangu, ndiyo yaliyotusaidia kuweka mizizi ya mashirikiano katika maeneo yetu yanayotuzunguka katika chuo chetu, ikiwepo viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wetu wa chama kwa ngazi ya wilaya. Lakini baada ya mashirikiano haya nikarudi tena nikawa spika wa bunge wa serikali ya wanafunzi chuo hiki kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE. Nikaendeleza mashirikiano yale, sisi serikali ya wanafunzi pamoja na viongozi wetu wa Umoja wa Vijana kupitia tawi letu la DUCE. Ninaposema mashirikiano, ndugu zangu, ni katika kushiriki shughuli mbalimbali za chama, lakini kujitolea katika masuala mbalimbali yenye tija ili kuendelea kuhakikisha uimara wa tawi letu unaendelea kuwa mkubwa. Lakini sambamba na hayo, tuliendelea kushirikiana na wanachama wenzetu nje na mazingira ya chuo. Nikisema nje na mazingira ya chuo, kwa sababu kumekuwa kuna kasumba kubwa katika maeneo mengi kwamba viongozi wanaotoka katika serikali za wanafunzi au wanaotoka katika vyuo na vyuo vikuu hawana mashirikiano makubwa na viongozi wanaotoka katika maeneo ya mitaa yetu, hasa viongozi wa matawi katika CCM katika maeneo yetu pamoja na viongozi wa kata. Lakini sisi tuliondoa huo mtazamo kwa kuhakikisha tunashirikiana ipasavyo na viongozi wetu kutoka katika matawi na kata zilizopo katika maeneo yanayotuzunguka. Ilisaidia sana. Baada ya maisha ya chuo nikaingia moja kwa moja kwenye siasa ya mtaani bila kuwa na changamoto kubwa, kwa sababu ya mashirikiano ambayo niliyatengeneza nikiwa tayari katika serikali ya wanafunzi. CCM oye! Viva vijana, viva! Nataka nizungumze nini? Hili jambo sio la kwangu leo hii, ila nimeamua kuzungumza na ninyi, wale wachache watakaoyachukua haya yatawasaidia. Tunapokuwa vyuoni, tujifunze kujiongeza, tujiongoze, tujiongeze, lakini pia tujiongoze katika nafasi mbalimbali kwenye chama pamoja na serikali ya wanafunzi. Lakini nafasi hizi zisifanye sisi tushindwe kushirikiana na watu wengine katika maeneo yetu yanayotuzunguka. Kwa kufanya hivi, ndugu zangu, tukumbuke kuna maisha baada ya chuo, na maisha baada ya chuo ndiyo yatakayotupa majibu ya wewe ulikuwa unaishi vipi na wale ambao ulikuwa unashirikiana nao kipindi.
Chuoni. Leo hii baada ya kumaliza masomo yangu, ndugu zangu, nimeingia kwenye siasa ya mtaani. Sasa hivi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Temeke. Makofi kwangu. Ndugu zangu, mjumbe wa halmashauri kuu sio mtu mdogo, kwa sababu napigiwa kura na mkutano mkuu wa CCM wilaya. Kwa hiyo wilaya nzima ya Temeke, matawi yote haya, wote ni wapiga kura wangu. Kwa hiyo sio kazi ndogo. Kwa hiyo tunapoamua kufanya jambo tuhakikishe tunajitoa kweli kweli. Siasa ya mtaani sio siasa ya vyuoni. Tutakapotoka mtaani tutakutana na siasa imekuwa zaidi. Kwa hiyo tujitathmini kuanzia sasa hivi tunaishi vipi na watu, lakini tuongeze uwajibikaji katika nafasi ambazo tumepewa. Leo hii unaweza ukawa mwenyekiti wa tawi ukachukulia ni nafasi ndogo sana, lakini sio ndogo. Tathmini ya uwajibikaji wako na uwezo tunaanza kuiona kwenye nafasi ndogo ulionayo. Wakati unasubiri kikubwa, tuone uwezo wako kwenye kile kidogo ambacho tumekuamini nacho. Onyesha uwezo, usichoke, shirikiana na wenzako. Lakini pamoja na hayo yote, tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tukiamini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Viva vijana, viva!